Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, ahbabi wa ahbaba rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibuni. Na baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala, kumtakia rahma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawakaribisha kwa mara nyingine katika kipindi chetu hiki ambacho tunakileta kila katika msimu wa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikimaanisha mwezi wa mfungo sita au Rabiul Awwal, mwezi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama nilivyowatanguliza au kuwatangulizia katika kipindi kilichopita kuwa tutaangazia maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kipindi chenyewe thimu yake ni mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa mwaka jana au msimu uliopita tulizungumzia maajabu yaliyopatikana katika kuzawa kwake sallallahu alaihi wasallam, basi silsila itakuwa ni ngumu kwenda kuzungumzia mambo mengine, kutumilizwa kwake au kufanya nini. Tutoke pale pale kwenye mstari ule ule ili darsa iwe ni wasilan mausulan na yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuzaliwa sasa tutaangazia katika mwaka kama huu au katika msimu kama huu maisha yake, zaliwa sasa, makuzi yake, maisha yake mpaka anafikia miaka hiyo 40 huko. Kwa hivyo tunahitaji kipindi kirefu cha kuelezea maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa na maajabu yake ambayo kwamba hayapatikani kwa mtoto mwingine, na hii yote ilikuwa inadhihirisha kuwa aliyezaliwa huyu si mtu wa kawaida, na akawa si mtu wa kawaida kweli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa. Sasa tu baada ya kuzaliwa mtoto, marhala ya kwanza ambayo ni muhimu sana, kunyonya. Chakula cha bwana mtoto, cha mtoto ni kunyonya maziwa ya mama yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyopokea akhbar katika vitabu na kwa masheikh na kwa ulama na katika elimu ya sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipozaliwa alinyonya kwanza kidogo. Wengine wanasema alinyonya siku 3 tu kwa mama yake. Wengine wanasema alinyonya siku 6, wengine wanasema alinyonya siku 9. Ni ipi sababu ambayo ilimfanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asinyonye kwa kipindi ambacho kinatosha mtoto kunyonya kwa mama yake? Sababu tutahitaja. Tunaambiwa sisi kisiha, kiafya, mtoto anatakiwa anyonye miaka 2. Na tukaambiwa kuwa maziwa ya mama yana virutubisho vyote vya kiafya ya mtoto. Na madaktari wakaenda mbali zaidi, wakatuambia mtoto anayenyonya maziwa ya mama miaka 2 kamili, tofauti kabisa katika siha yake, afya yake ya kiakili, afya yake ya kiukuaji, afya yake ya kimaumbile, tofauti na mtoto ambaye amenyonya maziwa ya mnyama mwingine, kama ilivyo sasa hivi katika maisha tuliokuwa nayo, dada zetu, watoto wetu, ndugu zetu, madada zetu hawataki siku hizi kunyonyesha watoto sana, kwa kigezo kwamba ukinyonyesha mtoto unazeeka, maumbile yako yanabadilika. Kwa hivyo wanataka maisha yake, mwili wake ubaki vile vile, kwa sababu zamani ilikuwa mtu hata mwenye kitambi ilikuwa zamani ni fakhri, lakini sasa hivi hakuna. Ukiona kitambi waonekana ni mzee tena, ushazeeka, huna mapya wewe. Tena pengine mtu atalipia kwenda gym, atalipia kwenda kufanya kukata tumbo.
Wana jina lao wanaliita, mimi silikumbuki sasa hivi. Tumbo yake iwe ni flat, ndio atapendwa, ndio atapata watu ambao kwamba watamwambia bwana, mashallah wewe ni handsome, kama ni kijana, na kama ni msichana basi atapewa majina mbalimbali ya kirembo. Hivyo hivyo imeenda mpaka kwa wasichana ambao kwamba wanaingia katika ndoa mathalan, au wanapata mtoto nje ya ndoa, na ni swala baya, lakini si wakati wake kulizungumza, lakini inatokea katika jamii zetu, watu wengi wanapata watoto kabla ya kuolewa, wanakuwa na mafungamano kabla ya ndoa, mtoto akapatikana wa zinaa, basi atafanya kila juhudi, hata kama dawa hiyo au hata kama hayo maziwa yatapatikana kwa mwezi mzima shilingi 50,000, ataenda mbio aipate hiyo shilingi 50,000 aweze kumnyonyesha huyu mtoto maziwa ya dukani. Yeye hanyonywi kwa sababu atazeeka haraka. Lakini tofauti na elimu, tofauti na Uislamu, tofauti na walivyokuwa watu wa zamani, ilikuwa mtoto atanyonya maziwa ya mama yake miaka 2. Mwenyezi Mungu amelizungumza hili katika Suratul Baqara, akatuambia walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tukallafu nafsun illa wus'aha la tudarra walidatun biwaladiha wala mawludun lahu biwaladihi wa 'ala al-warithi mithlu dhalik fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alayhima wa in aradtum an tastardi'u awladakum, mkitaka kunyonyeshewa watoto wenu. Ndio hili la Mtume hapa sallallahu alaihi wasallam ambalo tunalizungumzia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazaliwa na mama yake na ananyonya kwa mama yake, kama ulama walivyotofautiana wakasema, wapo waliosema alinyonya siku 3 tu, wengine siku 5, wengine siku 9. Nini kilichosababisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asinyonye? Na wakati Qur'ani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-ridaa, kwamba wazazi wa kike wakina mama yurdi'na auladahunna, wawanyonyeshe watoto wao haulaini kamilaini, miaka 2 iliyo kamili. Kwa hivyo kiwango cha mtoto kunyonya nyonya maziwa ya mama yake, ambapo kwamba tumesema yamejaa virutubisho vyote. Utaipata protini hapo, vitamin B, vitamin A, zote utazipata hapo katika maziwa ya mama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake wa kimaajabu ameweka vitu hivyo vyote katika maziwa hayo. Maji unayoyaona, maana maziwa ya mama ukiyakamua ukaweka kwenye glass na ukachukua glass nyingine ukakamua maziwa ya ng'ombe au ya mbuzi, utapata maziwa ya mbuzi na ya ng'ombe ni mazito mpaka kwa macho ya kawaida waweza kusema bora, yani kama mtu hajui ukamwambia utakunywa haya au haya, kwa kuiangalia atachagua ya ng'ombe au ya mnyama mwingine, hatachukua ya binadamu kwa sababu ni meupe mepesi. Lakini ndio maajabu ya Mwenyezi Mungu yapo katika maziwa kama haya. Yana uzito wake, yana heshima yake, yana virutubisho vyake ambao Mwenyezi Mungu ametuambia walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amezaliwa. Wada'at sayyidatu Aminatu bint Wahab mauludaha fi Makkah, akazaliwa katika mji wa Makkah. Waqad ta'addadat ar-riwayatu fi tahdidi makani wiladatihi, riwaya mbalimbali kama ulama wanapotuambia katika kuweka Sehemu gani hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa? Wametofautiana pia ulama. Wapo waliosema ad-daru allati inda Safa, nyumba kama hii ambayo iko Safa. Wengine wakasema fi sha'bi Bani Hashim, wengine wakasema birradmi au biasfani. Zote hizi ni maeneo ambayo kwamba ulama wametofautiana katika kuelezea na kuhaddid makan wiladat Nabii sallallahu alayhi wasallam. Na hiyo ilikuwa ni kama tulivyotangulia kusema amul fil, mwaka wa tembo, athani ashara, tarehe 12 min Rabi'il Awwal, mwezi kama huu mfungo 6 Rabi'il Awwal, ala rajih min al-aqwal. Na hii ndio kauli ambayo kwamba ina nguvu katika muarikhin. Na maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa na maajabu mengi, tumeyazungumza katika msimu uliopita. Sasa twende moja kwa moja katika hili ambalo kwamba ndio nalizungumzia, kunyonyeshwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walifuatana waliomnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa kadhaa waliomnyonyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukasema wa kwanza kabisa ni Ummuhu Amina binti Wahab radiyallahu anha wa ardaha, ndo alimnyonyesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kwanza. Waqad arda'athu ayyaman qalilatan, alimnyonyesha kwa masiku machache. Qila innaha thalathat ayyam, wapo waliosema siku 3 au 7 ayyam au 9, 7, 5, 9, masiku kama hayo ndio masiku aliyomnyonyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata yawe 10 ni uchache wa kiasi gani mama kumnyonyesha mtoto wake katika masiku 10. Lakini kwa sababu ya ada ya al-Arab qadiman, walikuwa mama anamnyonyesha mtoto wake, akishajifungua anamnyonyesha ile ya kumfungulia tumbo kufungua mwadhini ya mtoto siku 2 3, kisha wanawapeleka watoto kwa wanyonyeshaji. Kulikuwepo na special kina mama wanaofanya kazi, kazi yao ni kunyonyesha watoto kwa kulipwa. Hao maziwa yanatoka wapi? Yani mama huyo anatoka shamba kule anakuja mjini kunyonyesha watoto wa mabosi, yani kwa kifupi, kwa Kiswahili cha sasa hivi si anakuja mjini, bali wale mabosi wa mjini, wale ambao kwamba wana uwezo kidogo, wanawachukua wale watoto wanawapeleka shamba vijijini kwa wamama ambao wananyonyesha. Na mama ananyonyesha ni yule mwenye mtoto wake, yani ana mtoto wake, ana mtoto wake wa kumnyonyesha, kisha analeta wengine wawili au watatu kutokana na uwezo au na wingi wa maziwa yake. Anafanyaje? Anawanyonyesha pamoja na yule mtoto wake. Kisheria hawa watoto walionyonya pamoja wanakuwa ni ndugu wa huyu mtoto wake, wanaitwa ndugu katika kunyonya. Kwa hivyo wale kisheria hawafai kuoana kama ni mwanamke na mwanaume, ni mandugu ambao wamepatikana katika nini? Katika kunyonya. Kwa yule mama wa kijijini kule, mama wa ushago yule, anakuwa amezaa mtoto, kisha anatumia advantage hiyo kuletewa watoto wengine na kuambia watu na kutangaza kwamba mimi bwana napokea watoto wa kunyonyesha wanaotoka huko mjini. Kwa hivyo mtoto ananyonyeshwa na mama ambaye si mama yake, na yule mama ana mtoto wake amejifungua, amezaa wakati huo, kwa hivyo anawanyonyesha pamoja. Anapewa ujira na wale watu waliomletea watoto katika kunyonyesha, wanamlipa, wanampa pesa. Kwa hivyo kisheria tumesemaje, hawa watoto wanaitwa al-ikhwatu fi radhaa, ni mandugu katika kunyonya. Hawafai kuoana, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam tutaangalia hapa na ndugu zake katika kunyonya. Idhan, mtizamaji wangu mpendwa na mtizamaji wa Al-Huda TV popote pale ulipo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ananyonyeshwa na mama yake siku 7, siku 3 mpaka siku 9, hasba ma qalahu almuarrikhun. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kunyonya kwa mama yake hayo masiku machache, wapi alielekea? Alienda kwa mnyonyeshaji wa pili aliyemnyonyesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Thuwaiba al-Aslamia.
Huyu alikuwa ni jariyatu li Abi Lahab, alikuwa ni mfanyakazi kwa Abu Lahab, alikuwa ni mfanyakazi pale. Wakanat qad arda'at qabla an-nabi sallallahu alaihi wasallam ibnan laha yusamma Masruh. Alikuwa amenyonyesha kabla ya kumnyonyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu Thuwaiba alikuwa amemnyonyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa amenyonyesha kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtoto wake anaitwa Masruh. Wakanat Thuwaibatu qad arda'at qablahu aidan Hamza ibn Abd al-Muttalib. Alimnyonyesha Hamza pia, alimnyonyesha Saidina Hamza huyu Thuwaiba, lakini vile vile wakanat Thuwaibatu qad arda'at qablahu, alikuwa amemnyonyesha kabla Hamza, alimnyonyesha Aba Salama al-Makhzumi. Kwa hivyo Mtume alinyonyeshwa na Thuwaiba kabla ya kunyonyeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thuwaiba alikuwa amenyonyesha mtoto wake akiitwa Masruh, alikuwa amenyonyesha mtoto mwingine akiitwa Hamza, mtoto wa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile alikuwa amenyonyesha mtoto mwingine anaitwa Aba Salama al-Makhzumi. Kwa hivyo hao wote wakawa ni ndugu zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ar-radhaa. Kwa hivyo tukiwa tunaendelea katika namna alivyozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, shazaliwa sasa, tunaangalia waliomnyonyesha. Tutaendelea tena katika kipindi kijacho katika kuelezea ni watu gani waliomnyonyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka wakawa wamefikia wangapi, na nini hikma ya kuwa mama yake amemnyonyesha siku 3 au siku 7 au siku 9 kama walivyosema watu wa tarikh. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wasallam.